Epuka kuwatisha watoto, na ndio maana tunashauri pia hata wajawazito wasiangalie TV zinazotisha. Mtu kama ni mjamzito alafu anaangalia TV ya watu wanakatana mapanga au ya uchawi, mambo ya kichawi, mapembe pembe na nini, anaweza mtoto kule ndani akaathiriwa moja kwa moja, akazaliwa mtoto mwoga sana, au akazaliwa mtoto mchawi akaanza kuloga watu, kwa sababu mtoto kule ndani yuko hai kabisa. Mama akitukanana na baba sana na nini, inaathiri mtoto kule tumboni. Kwa hiyo kila kinachofanyika kipindi kile, mtoto bado ana hisia zote kule ndani. Kwa hiyo kukitokea shangwe na mtoto naye kule ndani anarukaruka, mtoto kule ndani ana uhai kabisa. Tunakumbuka kipindi cha Mariamu na Elizabeth, si mtoto aliruka? Mtoto aliruka ndani. Kwa hiyo sio kwamba mtoto mpaka azaliwe ndio yuko hai. Mtoto yuko hai kule ndani vizuri kabisa. Kwa hiyo anaweza akaathiriwa na mabaya au mazuri yanayoendelea. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba mtoto hatakiwi kutishwa. Hata kwa hiyo watoto wadogo hawa kuwaletelea vitu vya vitisho vitisho, kuwaonyesha vile video za vitisho au kumtishia wewe, hey, simba huyo sijui kitu gani, mtoto ghafla ghafla. Sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri. Unaweza ukamtengenezea hali ya mshtuko, ya woga fulani. Hata wewe mwenyewe ukiangalia vitu visivyoeleweka kwenye TV, unaweza usiku wote majoka fulani unakimbizwa. Lakini ukifuatilia jana kuna kitu uliangalia ambacho sio sahihi. Kwa hiyo sisi watu wa kuangalia kila kitu. Yaani lazima macho yako yachague vitu vya kuangalia, vitu vya kusikiliza, yaani uwe makini.